Mimi mwenyewe na Mheshimiwa Bashe tumekuja Kagera kuhamasisha kilimo cha kahawa ambacho ni kina mapato makubwa kwenye mkoa huu. Kahawa ilishuka uzalishaji, kulikuwa na mambo mengi tu huko ndani. Tumesimamia. Moja, tulianza kurekebisha masoko yake kwanza, tuyaweke vizuri, watu wawe na uhakika na masoko. Tumeimarisha ushirika, na katika kuimarisha ushirika huko tumeshikana shikana sana huko. Tumeshaimarisha ushirika na masoko yanapatikana na kahawa imeanza kuuzwa kwa bei ya juu. Na kwenye kahawa tunataka sasa kilimo hiki kirudi mkoani Kagera. Kagera ni kahawa, kahawa ni siasa, kahawa ni uchumi mkoani Kagera. Na zao hili linalimwa na watu kwa hiari yao. Serikali ni wajibu wetu kwa maagizo yenu Chama cha Mapinduzi kwamba tusimamie. Tumeanza kusimamia na tutasimamia na mtaona tija ya kahawa kwenye mkoa huu. Nirudi tena kwa wakuu wa wilaya. Nenda kwenye wilaya zenu, jua mna wakulima wangapi wa kahawa, wana mashamba ya ukubwa gani? Je, wanalima wanapata pembejeo? Je, zinakuja za kutosha? Wanazipata kwa gharama nafuu? Na zitumike, na msimamie masoko wakuu wa wilaya. Taka wakulima wawe na uhakika na serikali yao na chama chao cha Mapinduzi. Tunajua watakaolima wengine wa vyama vingine, tuungeni mkono Chama cha Mapinduzi kwenye hili. Kahawa leo itaendelea kuwa mkombozi kwa sababu tumeanza kuona pia na kiwango cha kilimo kinapanuka, na nataka niwaambie, endeleeni kupanua kilimo kwenye maeneo yenu. Rudisha kilimo cha kahawa, panda migomba mingi, chini weka kahawa ili kupatie mazao zaidi. Na katika hili nataka nieleze jambo moja. Wana Kagera, tuna changamoto ya mbolea ya mwaka huu na mfumo wetu. Pamoja na kwamba tumesambaza mbolea maeneo mengine, wizara ilikuwa haijajipanga na kalenda ya mikoa na misimu ya mvua. Mbolea mkoani Kagera imekuja baada ya msimu. Nataka niwaambie, msimu ujao mbolea itakuja hapa kwa wakati. Ndugu wana Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, mmetuambia tusimamie kupeleka mbolea na pembejeo nyingine, madawa na kila kitu kwa wakulima. Mwaka huu tulikosea kidogo kama serikali, lakini mwakani tuko pamoja. Kabla mvua zijanyesha, mwezi mmoja kabla, mbolea itakuwa imeshakuja ili mlime mazao yenu yote, iwe ni migomba, iwe ni kahawa na mazao mengine ya chakula, ili tuweze kuzalisha zaidi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi.